Has made, O Father. We will be glory and be glad in you, O Jehovah God, each and every day, O King of glory.
Yes. Yes.
Have mercy on us, O Jehovah Father.
Yes.
Have mercy on us, O Jehovah Lord,
Yes.
Yes.
according to your unfailing love, O Jehovah Father, according to your great compassion, O Jehovah Lord.
Yes. Yes.
Blot away all our iniquities, O Jehovah Father.
Yes.
Blot away all our worries, O Jehovah Father.
Yes.
Yes.
Blot away all our worries, O Jehovah God.
Yes.
Make us as white as snow, O Jehovah God. We come before thee, thy hands and thy praise, O Jehovah God.
Yes. Yes.
We are not worthy to be in your presence, O Jehovah Father.
Yes.
O Jehovah Lord, but it's only by your grace and your mercy, O King of
Yes.
Yes.
Glory, that we are here today, O Jehovah God, that we worship you unto thy presence, O God.
Yes.
Father, we thank you for your goodness, O Father.
Yes. We thank you, Lord.
We thank you for your love. We thank you for your kindness.
Yes.
We thank you for our family. We thank you for our friends. We thank you for our relatives.
Yes.
We thank you, O Jehovah Father, for our mothers and our father, wherever they are.
Yes.
O Jehovah God, wants to say thank you.
Thank you, Lord.
Mungu, tunasema ni asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, siku ya leo tunaweka ibada mbele zako. Mungu wa Israeli, ukakuwe nasi Baba, utulinde Baba, ututakase Baba, utupatie neema yako tunaposikiza neno lako Baba, ukafungue nyota zetu Baba, ukafungue maono yetu Baba, ukafungue vipawa vyetu. Wale ambao Baba wako na shida Baba, ukawasaidie. Wale ambao wameshikwa na magonjwa Mungu Baba, ukawaponye. Wale Baba ambao wako na visirani katika kazi zao, katika biashara zao Baba, ukaondolee visirani. Kama kuna maagano iliyowekwa ndani ya maisha yao Baba, kavunje hiyo maagano Baba. Kama kuna ndoto Baba waliota ndoto mbaya Baba, akavunje hizo laana za ndoto katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Mungu wa Israeli, siku ya leo tunasema ni asante na asante Baba, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kuamini,
Asante Yesu.
Amen.
amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
We want to say thank you for this day that God has given unto us. It is a beautiful day that God has given this day. Even though it is chilly, but in the Lord, God is going to do something in our lives. Today, we are going to talk about stars. And everybody in this world has three things. He has a star, he has a gift, and he has a vision. Ako na nyota, ako na kipawa, na ako na maono. Na wakati nyota inachukuliwa, nyota inafinyiliwa, ama nyota inasambaratishwa, then hakuna mahali mtu anaweza enda. Kuna nyota wakimbiaji, kuna nyota madereva wa kupeleka gari, kuna nyota waimbaji, kuna nyota wa watu wa kutengeneza vitu ambavyo kama ni wewe huwezi tengeneza. Hizo inaitwa nyota. Na wakati nyota yako inaangaa, ama kabla haijaangaa ama haijaanza kung'aza hivi, before your star shines, it was once upon a time ordained that one day, one time, so and so is going to be a star. Kuna wakati kabla Yesu hajazaliwa kulipia unabii, wakasema, unto us a child is born, unto us a child is given, And the garment shall be upon his shoulders. He will be called Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Yani ile nyota yake ilikuwa tayari, ilikuwa imepewa unabii kabla hajazaliwa. So mind you, Mungu alikuwa amejua tayari kwamba Yesu atazaliwa. Wanabii wakatoa unabii wakisema kuna mtu atakuja kwamba atakuwa mtu ambaye ako juu sana. The garment shall be on his shoulder. Mighty God, Everlasting Father, Counselor, Prince of Peace, majina yote makubwa. Na wakati alipokuwa anazaliwa, ujue kuna wengine pia wako na nyota za kuona. Nasikia kuna watu ambao wako na nyota kubwa na kuna watu wako na nyota za kuona nyota za watu. That's why tulikuwa na watu wanaitwa majusi. Naitwa nani? Majusi. The three wise men. They had the gift of seeing the future. And they saw the star of Jesus Christ. When he was born, they looked for the star, the star of Bethlehem. Na wakaenda wakamsujudia na wakampatia uvumba na manemane, frankincense. Kitambo ilikuwa hakuwezi kuwa na mfalme mwingine ila yule ambaye ameketi kwa kiti ndiyo atakuwa mfalme peke yake. So wakati alisikia mfalme kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa, kulikuwa na shida. Naam, nilikuwa nakupatia tu utangulizi kwamba ukiwa na nyota, nyota ambayo ni kubwa, nyota ambayo ya kimataifa, nyota ambayo ni ya nchi ya Kenya, basi ujihadhari na ujilinde na ujitambue. Kuna kijana mmoja alizaliwa. That is, tutaenda kwa Genesis, that is chapter 37. Tasoma Genesis chapter 37, verse 3 mpaka verse 10. So wakati nyota yako inang'aa ama inajaribu kung'aa ama itang'aa, when your star is about to shine or it is on the process of shining, you'll meet obstacles of different kinds, different ways, different areas in your life. Unfortunately, there are some people who don't even know if they have big stars. Because one day, one time, even when they were born in their mother's womb, people had seen that this girl is going to be a very big man in society. This woman is going to be a very big woman in society. This boy is going to be a president in this country.
So wakati mambo haya hufanyika, kuna watu wananyakua hata kabla wewe ukizaliwa hivi. Anakuambia leta mtoto ni mbariki. Anakuja anamtemea mate bila wewe kujua kwa uso, na anabeba nyota yake. Kuna wengine anakuletea nguo, mnafikiri ameletea mtoto nguo, kumbe on the process amekuja kubeba nyota. Kuna wengine atakuletea pesa, utachukua ile pesa, unasema hii ni ya mtoto, anachukua ile pesa anapatia mtoto kwa mkono wake, naye anaenda na nyota yake. So wakati mtoto amezaliwa, ama wakati wewe sasa umekuwa mkubwa, unajiangalia, unajiuliza, who took my star? Jiulize hiyo swali, who took my star? Let my star shine. So somo la leo tunasema who took my star? Let my star shine. Hallelujah.
Amen.
Haya, anza verse, that is Genesis 37 verse 3 mpaka verse 10.
Now Israel loved Joseph more than any of his other sons, because he had been born him in his old age, and he made a richly ornamented robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him.
Haya, sikiza hapo. Ya tunaanza. Yani tu the first time baba yake alimtengenezea vazi la marangi marangi, vazi ambalo lina shine, vazi ambalo akivaa anaona kwamba ako sawa. Ndugu zake Josefu wakafanya nini? Wakamchukia. So wakati nyota yako hata haijaanza kung'aa, kamewaka tu kadogo hivi twa, bas kwisha, ushapata maadui. You have already gotten enemies. Endelea.
Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We are binding sheaves of corn out in the field, when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered round mine and bowed down to it." His brothers said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said.
Haya, unasikia? Josefu akaambia ndugu zake, aki jamani, leo nimeota zile magugu zile za mchele yangu ilisimama, ile zingine zote zikainamia hivi. Hey, wa. So wakazidi baada ya kumfanya nini? Walizidi kumchukia. They hated him. So the moment you know you have a star, be very careful whom you tell your dreams, whom you tell your vision, whom you tell your prophecies. Because others will tell them, watakasirika, watatafuta mbinu zote wahakikishe wewe hiyo nyota yako hakuna mahali inaenda. Endelea.
Then he had another dream, and he told it to his brothers. "Listen," he said, "I had another dream, and this time the sun and the moon and 11 stars were bowing down to me."
Sound the music.
When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said,
Ongeza.
"What is this dream you had? Will your mother and I, your brothers, actually come and bow down to the ground before you?"
Sasa unasikia akaota ingine, hey, nyota na mwezi na jua zimekuwa mbele zake zinamwinamia. Haya, sasa wakajiuliza, kwani sisi babako na mamako na ndugu zako tutakuja kukuinamia? Babake akakuwa na shauku ndani ya moyo wake, lakini akanyamaza. So be very careful wakati unapoeleza mtu kuhusu edha nyota yako, kipawa chako, maono yako. Kuna wale watakushika vizuri, wataenda na wewe. Kuna wale watakusindikiza, kuna wale watakasirika, kuna wale watakuvuta chini, kuna wale watataka pia wasaidike na hiyo nyota yako, na kuna wale watatumia nyota yako. Mind you, this is a family. Josefu na babake na mamake na ndugu zake, wale ambao walikuwa wamshikilia kama mandugu, what happened? Walikuwa wamesukutuliwa na moyo, wanasikia ghadhabu, akakamutu eh? Kazi yake ni kuotaota tu, ati oh, sisi tumuinamia sisi. Endelea.
His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind.
Endelea.
Now his brothers had gone to graze their father's flocks near Shechem. And Israel said to
Ruka to verse 21.
When Reuben heard this, he tried to rescue him from their hands. "Let's not take his life," he said. "Don't shed any blood. Throw him into this cistern here in the desert, but don't lay a hand on him." Reuben said this to rescue him from them and take him back to his father.
Sasa unasikia kuna wale wengine watajaribu kukusaidia, na hata kama wanajaribu kukusaidia hawataki kuonekana kwamba wamekusaidia. Ndio Ruben huyo alijaribu. Ukiangalia wakati wa Yesu, malaika walitokea wale majusi wakawaambia, msirudi kwa Herodi, kwa maana Herodi ataangamiza mtoto. Mkule kona muende Egypt na njia ingine muende. So wakati nyota yako inang'aa, inawaka hivi, basi jua uko taabani, uko taabani, kwa sababu watatafuta mbinu zote, left, right, center, kuhakikisha maisha yako wameangamiza. Wakijua wewe ni mfalme, watakuangamiza. Wakijua wewe nyota yako ni ya biashara kubwa, watakuangamiza. Wakijua wewe utakuwa daktari mkubwa Kenya mzima, watakuangamiza. Those are called star robbers. They will rob you and kill you. Amen. Endelea.
So when Joseph came to his brothers, they stripped him of his robe, the richly ornamented robe he was wearing, and they took him and threw him into the cistern. Now the cistern was empty, there was no water in it. As they sat down to eat their meal, they looked up and saw a caravan of Ishmaelites coming from Gilead.
Haya, unasikia hapo? Kila mtu ako na mbinu zake. Sema aka tukaue, sema tusikaue, tukatupe ndani ya kisima. Bwana, tukauze bwana. So mwingine ataona nyota yako aseme hakuna, kama siwezi kupata hii nyota nitaiuza. Ataenda kwa mganga, Ataenda kwa mchawi, ataenda kwa nabii wa uongo, ataenda wale watu wanadini maibilisi, wale watu wanadini mailuminati, devil worshippers. Atatoa sadaka, ataweka nadhiri, atauza nyota yako kwa hao na atapata pesa. Endelea.
Their camels were loaded with spices, balm, and myrrh, and they were on their way to take them down to Egypt. Judah said to his brothers, "What will we gain if we kill our brother and cover half his blood? Come, let's sell him to the Ishmaelites and not lay our hands on him."
Amen.
Amen.
Who stole my star? Holy Ghost!
Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Who stole my star? Let my star shine. Endelea.
After all, he is our brother, our own flesh and blood. His brothers agreed. So when the Midianite merchants came by, his brothers pulled Joseph up out of the cistern and sold him for 20 shekels of silver.
Aya, ruka mpaka verse 31.
Then they got Joseph's robe, slaughtered a goat and dipped the robe in the blood. They took the ornamented robe back to their father and said, "We found this. Examine it to see whether it is your son's robe." He recognized it and said, "It is my son's robe. Some ferocious animals has devoured him. Joseph has surely been torn to pieces."
Haya, sikiza sasa. Wakati walipomuuza Josefu wakajua sasa hapa tutafute ujanja. Wakasema tuende tukamwambie baba kwamba huyu aliraruliwa na wanyama wa mwitu, wakamwaga, wakachinja mbuzi moja, kondoo moja, wakamwaga hiyo damu kwa hiyo nguo, wakampelekea babake. Babake akaghadhabika, akasema mimi nitaendelea kuhuzunika hivi mpaka wakati hata nikiwa kwa kaburi bado nitaendelea kuhuzunika kwa sababu ya mtoto wangu. Now, haimaanishi kwamba sasa wakishachukua nyota yako ama wakikutendea maovu, edha wakuvunje mguu, edha wakutoe macho, edha wakufunge mdomo, hawataridhika kwa sababu shetani haridhiki. As long as you are not dead, the devil is not happy. Lucifer is not happy. The king of the sea is not happy. He will follow you. Atakufata unyo unyo. Yosefu huyo akauzwa, akapelekwa kwa Pilato, Pontius, na pale akakuwa kijakazi wa kufanya kazi pale kwa ile nyumba ya Farao Potifa. Kazi yake ni kufanya kazi pale vizuri, akaanza kufanya kazi huko nako. Unajua kwamba nyota yako kama inang'aa inang'aa tu. Hata ukaenda ukaamua ukachimbe mashimo huko huko kwa mashimo itang'aa. Yeye alikuwa houseboy. Alipendwa na akapendwa na akapendwa, akakuwa yeye ndio headman, akakuwa yeye ni in charge, akakuwa yeye ni butler, kwamba kitu chochote kwa hiyo nyumba ilikuwa ni yeye anapea ushauri na anasema fanya hivi, pika chakula hii, pika juisi hii, fanya hivi, fanya hivi. Alikuwa in charge wa pale mahali. Nyota ikiwa inang'aa inang'aa. Who stole my star? Holy Ghost!
Fire!
But unajua ibilisi ni ibilisi. Wakati anapofanya kazi, bibi ya huyu mkubwa hapa akamnyemelea, akaona huyu kijana ako sawa. So wakati siku moja yeye ameenda kutandika kitanda, akamnyemelea, akasema nataka kulala na yeye. Josefu akakataa, akaanza kutoroka, nguo yake ikashikwa. Josefu akatoroka, Nguo ikabakia. Akapiga nduru akasema, "Oh! Yosefu anataka kunirapu jamani!" Vijakazi wale wengine wakakuja, mkubwa akakuja akasema, "He, mimi nimekupatia kila kitu kwa hii nyumba, nimekupatia heshima, unataka kulala na bibi yangu?" Akapelekwa korokoroni ndani. Holy Ghost, who stole my star?
Fire!
Let my star shine. Hallelujah.
Amen.
That is how things are. The moment you think or you feel that this is now at least I have something to breathe. Yani niko na kipenyenye cha kuvuta hewa. Ndugu zangu walinikasirikia, wakanitupa ndani ya shimo, tena wakanitoa wakaniuza. Kule ambako nimeuzwa, nimeenda nimefika kwa nyumba ya boss. Sasa ninakula vizuri, ninalala vizuri, hakuna he wala ho wala ha. Kalusifa ndio wako. Kasema, you think that where you are you are comfortable. Utajua kwamba mimi ni nani. Akafanya nini? Kawekwa ndani. Sasa kuwekwa ndani, wakati mtu ambaye anaota ndoto, wakati mtu Mungu anampatia kipawa ama nyota ya kuota ndoto, huwa pia anampatia nyota ya kutafsiri ndoto. So wherever you are, wherever you are listening, if you know that you have the gift of dreaming, then know that you have the gift of interpreting your dreams. And you can interpret other people's dreams if you listen to God's word and follow it honestly. Amen.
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 Nataka usome, that is Genesis chapter 40, verse 9.
So the chief cupbearer told Joseph his dream. He said to him, "In my dream I saw a vine in front of me, and on the vine were three branches. As soon as it budded, it blossomed, and its clusters ripened into grapes. Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes, squeezed them into Pharaoh's cup, and put the cup in his hand."
Amen. So nasikia wakati shetani alimpeleka korokoroni akamfinya huko huko ndani ya gereza huko, pia akakuwa headman.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Holy Ghost, Holy Ghost, let our star shine today.
Fire! Fire!
Amen.
So wakati alipopelekwa kule, yule mtu ambaye ana deal na mambo ya kutengeneza juice, yule ambaye ako in charge na vinywaji vya Farao, akapata dream na akaambia Josefu, na Josefu akainterpret akamwambia, in the next 3 days you will be reinstated back to where you are. Na mwingine pia akadream the same, akadream dream yake pia akaambiwa wewe, aliambiwa in top of the basket there were all kinds of baked goods for the king and the birds were eating on them. Akaambiwa wewe, baada ya siku 3 kichwa yako utanyongwa. Wakati ndoto zinatimia, zitatimia tu. Sasa kitu moja alisema, alimwambia yule mwingine, ukifika kwa Farao tafadhali usinisahau. Nasikia? Nasema ukifika kwa Farao usinisahau. So God was connecting him with the destiny helper.
In life, and especially when you have a big star, God will send destiny helpers. Ask for God. Ambie Mungu, nitumie wale watu ambao watanipeleka to the next level.
Amen.
Shout fire!
Fire!
Shout fire!
Fire!
Shout fire!
Fire!
Holy Ghost!
Fire!
So wakati ukijua kwamba uko na nyota inang'aa, inapeperuka hivi, shetani kitu ya kwanza ana make sure amefukuza all your friends, all your relatives. Unabakia ni wewe na ni wewe peke yako. Hata ukiwa uko na shida huwezi saidika. Ile chakula, ile pesa yako ni yako peke yako, hutaweza saidika kwa sababu anajua ukijiconnect na watu, your star will shine. They are going to take you to the next level. So the devil will make sure left, right and center, hutapata marafiki, hutapata neighbors wazuri, hutapata wafanyikazi wazuri, kila kitu itakuwa ni chaos. You'll be like a mountain on an island without anything. But after all this, God knew. That's why he sent those dreams to those two people that Joseph interpreted them. And that was a time that Joseph said, do not forget me. Na akabaki kule korokoroni akakaa miaka 2. How many years have you stayed before your star started shining? Ni miaka ngapi umengojea? Ni dhoruba ngapi umepitia? Ni mateso gani umepitia ndio nyota yako iweze kung'aa? So one day, one time, tusomee verse chapter 41 verse 1 to 6.
When 2 full years had passed, Pharaoh had a dream. He was standing by the Nile. When out of the river, there came up 7 cows, sleek and fat. They grazed among the reeds. After them, 7 other cows, ugly and gaunt, came.